Zaidi ya watoto 100 wa kobe, wengi wao wakiwa wamekufa, wamerudishwa Tanzania kutoka Thailand kama ushahidi katika kesi dhidi ya mtandao wa magendo wa wanyamapori. Hayo yamebainishwa na shirika la polisi la kimataifa Interpol katika taarifa yake iliyotolewa leo Ijumaa, Januari 24, 2025 nchini Thailand. Kobe hao 116 waligunduliwa wakiwa wamefichwa kwenye mizigo ya mwanamke raia wa Ukraine kwenye uwanja wa ndege wa Bangkok wa Suvarnabhumi zaidi ya miaka miwili iliyopita. Kati ya hao 98 wamekufa, lakini wote walikabidhiwa jana Alhamis kwa ajili ya matumizi ya kesi za jinai katika hafla iliyozinduliwa na maofisa wa Thailand na Tanzania, na hakuna sababu zilizotolewa kuhusu vifo hivyo. Wanyama hao wanajumuishwa kati ya spishi zilizo hatarini kutoweka duniani ikiwemo kobe aina ya pancake, kobe wenye miale ya wale wakubwa aina ya Aldabra. Aina zote zinalindwa chini ya mkataba wa biashara ya kimataifa katika viumbe vilivyo hatarini kutoweka, yani CITES.